Sawa. Kaka Dukahuru, dunia inabadilika kila kukicha.
Yes. Mm. Yeah.
Watu tunajifunza kwenye vyanzo mbalimbali. Wewe umewekeza zaidi kwenye kuwaelimisha watu juu ya mambo ya biashara, lakini pia na mambo ya matumizi sahihi ya mtandao ya kijamii.
Yeah. Yeah. Mm.
Pamoja na changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo au watu wanakutana nazo kwenye biashara. Naamini unawasaidia watu wengi sana kukuza biashara zao.
Yeah.
Umejipangaje kwa mfano kwa mwaka huu, mwakani, kuweza kuhakikisha kabisa kwamba unabadilisha watu wengi? Kuna mbinu gani pengine ambazo unazo kwa maana utaziongezea ambazo unaendelea kujifunza kila siku?
Mwaka jana mwezi wa 5 nilichukua course ya psychology.
Okay.
So psychology ni branding.
Sawa.
So mwaka huu sasa na implement yale nilosoma. Nataka niwafundishe watu zaidi kwamba kumuuzia mtu is a psychology thing. Watu wanavyochagua bidhaa hii na bidhaa hii is a psychology thing. Nakupa mfano. Ukienda katika mabiashara makubwa ya wenzetu, utakuta wamekuwekea kitu kinaitwaga pricing difference. Utakuta wanaweka wine hii hapa $5, wine hii hapa $10, wine hii $25. Ukimwambia mtu chukua wine gani atakwambia $5. Ana justify price.
Okay.
So wenzetu wamefika sehemu wanauza in psychology. Ndio wanaitwaga marketing in blind spot.
All right.
Au unakuta ukienda kwenye sehemu wanapiga miziki ya magari, wanaweka ile dum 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 dum. Kwa hiyo wewe unaona I sell na dunda ile nikia kwenye gari. So they're selling in psychology. So mwaka huu nataka niwabadilishe watu mitazamo wanavyoangalia wateja.
Mtazamo.
Sio tu kutangaza, you need to dive in their mindset ili yeah.
That is deep. That is deep. That is... Na hiyo nadhani pia Brian Tracy amewahi kuandika kitabu Psychology of Selling.
Yes, psychology of selling.
Ulipata nafasi ya kukisoma hicho kitabu?
Nimeangalia baadhi ya video za YouTube. Mimi nikiwa sina muda ya kusoma naangalia video. Nikipata muda ya kusoma nasoma.
So it's all about learning.
Mimi is all about learning. Hata hapa nakaa I'm learning a lot from you, I'm learning a lot from... So najifunza kwenye mazingira nayoenda. Kwa sababu miaka inavyozidi kwenda, atakaye kuwa na nguvu ya kuiendesha dunia, kubadilisha wakati ni ule mwenye knowledge.
Yeah.
Tunavyokwenda watu wanachukulia kawaida tu. Knowledge ziko everywhere na watu wamekuwa vivu kuzifuata. Sasa hivi unaambiwa ukiingia YouTube unaweza kujua interview ya visa inafanyikaje, unafunguaje biashara. Sasa hivi imekuwa rahisi sana. Lakini zamani ilikuwa ngumu na kila mtu anatafuta. Sasa hivi imekuwa rahisi na mtu anatafuta. So now mimi najifunza as I go.
Yeah. Dunia inabadilika na tulikotoka na ilipo inakwenda pazuri zaidi pengine, hasa kwenye upande wa teknolojia.
Yeah. Yes.
Unatamani washauri nini watu kwenye kujifunza kuhusiana na teknolojia?
I say, ningekuwa naweza ningewaambia tu tenga siku 2 za wiki. Jifunze everything about technology. So unaona, kwa sababu hebu angalia lock pad za milango yetu siku hizi.
Kwa nini? Yes.
Angalia magari yetu. Sasa hivi magari sio kama zamani useme hii itakuwa oil imeisha. Sasa hivi ina sensor.
Yeah.
Kuna vitu vingi vimechange. Kwa hiyo kama ningeweza ningeambia mtu tenga siku 2 za wiki. Tafuta channel yako kama ni YouTube, tafuta kitabu chako, nenda library unayojua kajiandikishe pale.
Yes.
Elekezwa na mtu vitabu gani vya kusoma. Kama huwezi kusoma mtu wa kusoma, tafuta mentor. Mentor ni rafiki wa kitaaluma ambaye anakuwa anakupeleka kirafiki kabisa.
Rafiki wa karibu.
So ili unapoingia kwenye mabadiliko hautapata hasara.
Yes.
Na hasara kivipi? Sasa hivi watu wanaona vitu, wanaweza kununua vitu Alibaba au eBay. Wanashindwa kuangalia the negative side ya Alibaba na eBay. Kuna scammers kule, wezi kabisa. Ukiingiza kadi yako, wanachukua kadi yako, wana purchase vitu, wameshamaliza hela yako. Hivi vitu ukikurupukia bila kuvielewa, technology ni mbaya sana ujue, bila kuielewa. Ila ni nzuri ukielewa.
Kwa ni lazima watu wawekeze kwa teknolojia ili wabadilike na wafanikiwe kulingana na mabadiliko, kwa sababu mambo yanabadilika. Leo umezungumzia magari, pia kuna magari ambayo yana option ya sehemu ya mafuta na yanatumia umeme.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ukifika sehemu mafuta yamepungua, umeme unapiki na kwenda, baadaye ukifika petrol station unaongeza mafuta, unatoa umeme. Ni vitu ambavyo vinabadilika na inakwenda hata kwenye karibu kila kitu ambacho tunatumia nyumbani.
Yeah.
Lakini sisi mara nyingi tuna ignore sana swala la teknolojia. Tunaona kawaida, haina.
As long as hii video itaendelea kuishi, naomba niseme hichi kitu leo utakumbuka.
Yes. Sawa.
Utafika wakati watu watalipa mtu hela kumfungia balbu nyumbani. Take money.
That is strong. Bulb.
Yes. Kwa sababu technology inabadilika.
Kwa nini?
Zamani kwa tuna balbu za pini, kuna balbu za screw.
Yes. Za screw.
Hazitakuja balbu za pini wala screw. Unajua kuna zile taa unazipachika ukutani. Haya, utamwambia mtu ordinary ipachike anaweza?
Hawezi.
So atalipa. Na utashangaa mbona zamani nilikuwa naweka balbu mwenyewe. Why?
Lakini leo siwezi kuweka.
Kwa sababu vitu vinabadilika. So usipoinvest sasa hivi kwenye kujifunza vitu, kusikiliza watu wanaojua vitu, itafika wakati utajiona uko porini. Ushakuwa msituni, hujui nje unaenda wapi. Ndio hivyo. Kwa sababu everything will be in technology.
Kwa Kwenye benki pia tunaambiwa kwa miaka ijayo itafika hatua hatuhitaji watu wanaokaa kukaribisha wateja. Wateja watakuwa wanakaribishwa na ukuta. Mtu anaingia robot, anataja jina lake, password inafunguka, anakwenda anachukua pesa, wana deposit, anaondoka.
Naona
No one is there to help you do transactions.
na kuna kazi ambazo sasa hivi watu inabidi waangalie zinakufa kwa sababu ya technology. Kwa hiyo inabidi watu wajifunze kazi ambazo teknolojia haiwezi kufanya. Unajua ukisema sasa hivi kilimo, kuna mashine inakuwa programmed tu inaenda shambani inalima. Kuna nyingine inavuna, kuna nyingine drone zinaenda kumwagilia. Kwa hiyo zile sio kazi za kujifunza sasa hivi. Kuna kazi za kujifunza ambazo teknolojia haiwezi kuzichukua. Kwa sasa kuna kazi ambayo kuna mtu mpaka leo ameng'ang'ania anataka ile mashine ikiwa inatoa plate, ichukue plate ihamishie huku. Wakati sasa hivi kuna mashine, kuna roller ikituma tu plate, roller inahamishia yenyewe. Huwezi ukaendelea kazi ambazo teknolojia inazichukua. Kwa hiyo ukiendelea vile you find yourself alone. Utajikuta yani sina cha kufanya tena. Kwa hiyo mimi ningeweza, ningekuwa na amri yangu, ningewaambia watu tenga siku moja au mbili ndani ya wiki. Jifunze. Sisi tunafikiri elimu ni ile ya kumaliza tu NECTA, kumaliza moko. No. Ile elimu ya NECTA na moko ulikuwa unamfanyia mwalimu mkuu na wizara. Hebu soma shule yako sasa hivi.
Sio yako.
Soma shule yako. Na siku hizi unajua kama nchi zilizoendelea Marekani, Uingereza, hawajali tena elimu ya cheti. Unaweza kuonyesha cheti chako hakina hata maana. Wanaangalia wewe mwenyewe kama wewe umejidevelop kiasi gani. Kwa hiyo mimi nadhani hata sisi sasa hivi tuangalie hiyo upande, develop wewe. Kila siku toka siku moja mwambie mtu unarekodije video? Hivyo okay, unaondoka. Haya, light exposure inakuwaje, inakuwa hivyo, unaondoka. Kesho saturation inakuwaje, inakuwa hivyo, unaondoka. Kidogo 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 kidogo. After some time you become expert. Kwa hiyo jifunze kitu, jidevelop wewe kama wewe. Sasa hivi ukisema una degree is not enough.
Yeah.
Na degree na 5 years ya kuwa mkulima. At least it makes sense.
Unakutana na watu tofauti, unakutana na zaidi, naona una deal na kina mama sana kuliko wazee kwenye kazi zako. Hii imekaaje especially kwetu Tanzania?
Na mwamko wa vijana wa Kiafrika wanaona kwa sababu I'm a man, mimi kila kitu naweza. Kwa hiyo wengi wanakuta "Ah, ngoja nisijifunze, mimi nitajitafuta mwenyewe nitapata." Lakini trust me, unaweza ukatafuta ukapata, but you need someone to guide you. Anaitwaga mentor. Unaweza ukawa unajua namna ya kutengeneza silaha, lakini wakati wa kutengeneza silaha kama huna mtu wa guide ukaijilipua mwenyewe. So lazima upate guide. Sasa kina mama wanaamka wengi kwa sababu kina mama wana fear of failure.
Wanaogopa kushindwa.
Nikishindwa nitachekwa, nikishindwa ngoja nitafute mtu kabisa nielekeze. Kwa hiyo wale inakuwa ni rahisi kuliko kina baba. Kina baba wana "Ah man, I can do it."
There you go, manhood, yeah, and I can do it.
Like yeah, I can do it. So ndio maana dealing with leo, japo wanaume wapo, nafanya kazi na kina Freddy, kina Frankie Knows, nafanya nao kazi. Well, yeah, Real Davis Sportwear, they are doing good. Kina Idris Sultan nafanya nao kazi, they are doing good. Lakini wengi sasa wanakuwa akikutafuta ujue nyumba imewaka moto.
Ni ile moment ambayo hana jinsi, lakini sio kwamba anaweza akakuweka kwenye ratiba yake from the beginning kwamba ni part of it.
Yes.
Lakini pia unadhani itakuja kubadilika kwa baadaye, labda pengine na watu wengi especially vijana?
Imeshaanza since huu mwaka umeanza, naona imeanza kwa sababu ujue ubaya wa teknolojia ni kama upinde wa mvua. Unaweza kuona kwa mbali ni blue, njano, nyekundu, kwa karibu na hii ni maroon, inabadilika. Kwa hiyo teknolojia inabadilika every 3 months. Kama ulikuwa unajua WhatsApp inatuma message kwa kuhold utume, after 3 months inabadilika.
Yes.
After 3 months, kwa sababu kuna kitu kinaitwa caches, kuna kitu kinaitwa temporary files, kuna sasa zile zinakuwa zinafutwa. Ukifuta wanasema to add nini, wanaongeza labda security patches, wanaongeza labda. Kwa hiyo kila siku kuna developer anaongeza kitu kwenye technology. Kwa hiyo technology ukiizoea kwamba technology sio kama zamani sisi tunaosoma mechanic au labda unasoma kufyatua tofali. Tofali unaweka mchanga unapiga pam pam pam, unanyanyua dude linanyanyuka.
Umemaliza.
Ina change every minute. Kwa hiyo kama ukijifunza kazi yako moja ya technology ukasema nimeshaweza moja nimetulia, no, utaachwa.
Kuna mtu mmoja amezungumzia habari ya tofali. Kuna mtu mmoja alisoma VETA. Afu akaja baadaye akagundua namaliza VETA tu watu wameshaanza kutoka kwenye ujenzi wa nyumba za matofali wanaenda kujenga nyumba za vioo. Akawa anashangaa anaona watu vioo ndo vimechukua eneo kubwa, anafunga kwa screw, anabandika, hakuna matofali mengi, anabaki anashangaa. The future inatuonyesha wazi kabisa kwamba inawezekana hata hayo matofali itafika hatua hayatumiki.
Yeah, na hayatumiki kwa sababu
Kwa hiyo ina maana inabidi ubadilike, sawa, uwe na knowledge ya matofali, lakini pia umove kwenye kuona kitu gani kingine ambacho kimeingia sokoni na ambacho pia inahitaji kujifunza ili kuweza kuendana na soko.
yes.
Kwa hiyo unachokiongea brother ni kweli kabisa kwamba Maisha yanabadilika na watu inabidi wabadilike kwenye hilo na kuweza kufuata misingi ambayo inatokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Na ushauri kabla hujamaliza, kama ni kijana graduate yoyote au anatafuta kujiajiri, toka nenda kwenye sehemu yoyote ya fundi cherehani, mwambie naomba nikulipe elfu elfu kila siku nikae na kuangalia unavyoshona. Kuliko usubiri degree yako ya finance au degree yako ya IT kupe kazi, nenda pale kwenye sehemu ya cherehani jifunze, ujue. Si ukipata kazi ya IT but una cherehani. So ukienda kwenye zile field kwa watu kwa wanaangalia, mnapiga hivi, mnafanya hivi, mnafanya, unapata ile field experience. Na sasa hivi kazi za siku hizi hamna mtu anataka nikuajiri nikufundishe na kuset light ya kamera. Na nikuajiri uwashe kamera urekodi vitu. So sasa hivi ukiwa na kama ni graduate usikae nyumbani, unatafuta ajira unasubiri uajiriwe. Hamna. Toka, tafuta mtu mwambie sasa bana naomba nijifunze, nitakufanyia kazi zako free, nijifunze. That itakusaidia for coming 15 years, 20 years.
Na hiyo tumeizungumza sana swala la kuvolunteer. Watu wapende, ni muhimu sana kujitoa.